Tukiendelea na juzu yetu ya pili katika kitabu chetu Suwaru min Hayati Sahaba, Allah tufungulie baraka za masahaba, tukimsoma Saidu ibn al-As, kana ashbaha an-nasi lahja bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mwenye kufanana mno na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lahaja yake kuliko watu wote. Saidu ibn al-As al-Umawi al-Quraishi sahabiyu, sahaba huyo, mughilun fil majdi, sawa, mughilun fil majdi, mwenye kuingia mno au mwenye kwenda ndani mno katika utukufu, sawa bwana. Ariqu suudadi, yani ni uongozi yani ana utawala wa kale, yani kwa maana babu zake ni watawala, viongozi. Kwa tunasema ariqu suudadi ni utukufu wa muda mrefu, yani kuonesha koo zao ni koo za machifu, koo za watu wakubwa hivyo. Fajadduhu Saidun, babu yake ndio huyo Said. Kana yuqalu lahu Dhutaj, alikuwa anaitwa Dhutaj. Taji si unajua ile kofia ile ya wafalme. Li'annahu kana idha atamma la ya'tammu ahadun min Quraish biimamati min launi imamatihi, alikuwa akitapofunga kitambaa, idha atamma, anapofunga kitambaa, la ya'tammu ahadun, hafungi kitambaa yoyote, min Quraish, katika Quraish, biimamati min launi, kwa kitambaa cha rangi, min imamati, kutokana min launi imamati, kutokana na rangi ya kilemba chake. Akiwa amefunga chekundu, basi kama kuna mtu amefunga kitambaa chekundu, vua haraka sana, ataka avue avae yeye mwenyewe, bwana mkubwa. Hata yanzaaha, paka atapokivua, idhama lahu, kwa kumtukuza, wa ijlala lishani, na kuheshimu jambo lake. Wa Abu al-As bin Said kana sayyida, alikuwa ni bwana min saadati Quraishi, katika masada, wa kabira min kubaraiha, na wakubwa katika wakubwa wake. Khadha ma'al mushrikina maarakata Badri, alizama na kuingia pamoja na washirikina katika vita vya Badri. Huwa yeye wa akhuhu Utba, na ndugu yake Utba, fakutila maa, waliuliwa pamoja. Wa kana masra'ul As, na ilikuwa maangamizi ya huyu As ala yadai Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, katika mbele ya mikono miwili ya Ali bin Abi Talib. Kana Said, alikuwa Said, yauma kutila abuhu, siku anauliwa baba yake, wa ammuhu, na ami yake, fi Badri, katika vita vya Badri, fi thania min umri, ana miaka 8 katika umri wake. Fakafalahu Uthman ibn Affan, alilelewa na Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, lima kana bainahu wa baina sabiyi saghir min awasir nasabi, kutokana na yale yaliyoko baina yake yeye Saidina Uthman na kijana huyu, kutokana na mafungamano ya kinasaba, awasiri nasabi, mafungamano ya kinasaba silati alqurba. Fanasha Said ibn al-As, akakuwa makuzi Said ibn al-As fi kanafi, katika uangalizi na usimamizi, aljawadi wa mkarimu mno, alabadi mfanyaji ibada mno, sajadi msajudu, zote ni mubalagha hizo. Dhinuraini, mwenye kupata bahati ya kuwa na nuru mbili ya watoto wa Mtume Uthman ibn Affan, ambao sio mwingine Uthman ibn Affan alioa watoto wawili wa Mtume. Wa daraja, na alikuwa la ainai zaujatai, mbele ya macho mawili ya mkewe Ruqiyata wa Ummu Kalthumi bintai sayyidi al-mursalina Muhammad bin Abdullah. Fawaritha al-majda kabir an kabir, alirithi matukufu kwa wazee kutoka kwa wazee. Wanahila, na alikunywa shamaila alkarima, tabia nzuri, sifa nzuri, wa khalaiqa adhima, na tabia kubwa. Min, kutoka adhabi ya nabiha, katika chemchem zake zilizotamu, wa asfaha, na zilizosafi pepe. Wa akhadha alislama, na aliupokea Uislam, min, kutoka aghzari manahilihi, katika chemchemi yake iliyojaa na kufurika, wa aqwaha, na yenye nguvu mno. Wa qaraa alqur'ana, na alisoma Qur'ani, ala khadini kitabillah, juu ya rafiki na mpenzi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Uthman ibn Affan. Watalaqahu, na aliipokea Qur'ani hiyo ghaddan taria, ikiwa iko fresh safi kabisa, min kutoka fami nabii alayhi salatu wasalam, katika kinywa cha Mtume. Fakana ashbaha nnasi, alikuwa mfananaji mno wa watu, lahaja kwa kuongea kwa lahaja bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na Mtume. Wakana fi jumlati 12 rajulan, alikuwa katika watu 12, alladhina ambao katabu alqur'ana, walikuwa wakiandika Qur'ana ala ahdi Uthmana, zama za Uthmani, wa allamuhu nnasa, na kuwasomesha watu. Badat, ilidhihirika na kuonekana ala Said ibn al-As, kwa Said ibn al-As, alamatu siyada, alama ya ubwana, mundhu kana fata yafia, toka alikuwa ni kijana ambaye hajafikisha umri wa baligh kidogo. Faqad ruwiya, hakika ilisimuliwa na kupokewa, anna mraatan, kwamba kuna mwanamke, nadharat, aliwekesha nadhiri, antuti burda thamina, atatoa kichali au nguo kamili yene thamani kubwa, kana indaha, ilikuwa nayo kwake, ili akramil arabi, kwa mtukufu mno wa Waarabu. Faqila laha, akaambiwa, atihi lihadha alghulami, mpe kijana huyu. Yuriduna Saida ibn al-As, wakimkusudia Saida ibn al-As. Fasumiyat thiyabu alfakhira, ikaitwa ile nguo yenye fahari, baada dhalika bisaadiyati nisbata ilayhi, bisaadiya kwa ku nisba kwake, kwa kumnasibishia yeye. Waqad kana haulai ala haqqin, na walikuwa hawa watu wapo juu ya haki, hina tanabbau, pindi walipodhania, li Said ibn al-As, kwa Said ibn al-As, bima tanabbau lahu, kwa yale waliyodhania kwake, mina siyadati, kutokana na uongozi na ubwana, waljudi na ukarimu. Faqad waliya Said ibn al-As lilmuslimina alwilayati, alitawalia Said ibn al-As kwa Waislamu simamizi mbalimbali za wilaya mbalimbali. Waqada lahum juyusha, na aliwaongoza wao katika majeshi mbalimbali. Wafataha lahum alfutuha, na akafungua kupitia, akawafungulia wao futuhi mbalimbali. Haithu fataha Allahu ala yadaihi, pale ambapo Mwenyezi Mungu alipofungua kupitia mikono yake miwili ya Said ibn al-As Tabarastana wa Jurjana. Wa dhalla wali, na aliendelea kuwa ni msimamizi min qibali Uthman ala madinati rasuli salawatullahi wasalamu alayhi, pale Madina kwa maelekezo ya Sayyidina Uthman. Stushhida al-khalifatu al-madhlumu, alipata shahada khalifa aliyodhulumiwa radhiallahu anhu, ambaye ni Sayyidina Uthman. Lakini sifata allati, lakini sifa ambayo ghalabat ala Said ibn al-As, iliyozidia kwa Said ibn al-As fil aryahiyya waljud. Sawa, tuko pamoja, kwa maisha yaliyokuwa bora, starehe, waljudi na ukarimu. Hata inna Muawiyata, mpaka ikafikia Muawiya ibn Abi Sufyan, laqabahu, alimwita laqab bikarimi Quraish, mkarimu wa Makuraishi. Faqad aghdaqa Allahu, Mwenyezi Mungu hakika alimiminia na kumpa ala Said ibn al-As almala bighairi hisabi, mali nyingi bila kuwa na hisabu. Alikuwa na mali nyingi sana Said ibn al-As. Fajada bihi, alizitoa mali hizo. Fajada bihi Saidun, alizitoa Saidi mali hizo ala ibadillah, kwa waja Mwenyezi Mungu, bighairi hisabi aidha, kama jinsi alivyopewa na Mwenyezi Mungu bila hisabu, na yeye alikuwa akizitoa kwa watu bila hisabu vile vile. Waqad ruwiyat lahu, imepokelewa kutoka kwake yeye, fi dhalika, katika hilo, akhbarun ra'iatun kathira, habari mbalimbali nyingi nzuri. Hukiyat, na imesimliwa, anhu, kutoka kumhusu yeye, qiswasun, na historia, fadhatun, za kipekee, muthira, zenye kuamsha hisia, malaati safahati tarikhi, zimejaza nyaraka za tarehe, thanaa, sifa, wa dhiaa, na uzuri wa kumwangaza. Min dhalika, kutokana na hayo tunayazungumza, anna Said ibn al-As, ni kwamba Said ibn al-As kana, alikuwa yasurru surura al-mali, alikuwa yasurru surara al-mali fi kulli juma, mali anaziweka katika mifuko mifuko, wayadauha baina yaday musallina, alafu anaweka mbele ya watu wenye kuswali, min dhawil hajat, kwa watu wenye shida. Hata idha faraghu min salati, mpaka wale maskini Wanapomaliza swala zao, akhadhuha, wanachukua mali hizo, farihina biha min ghairi mas'ala, wakiwa na furahi kwa mali hizo pasi na kuwa wameziomba. Wa kana rajulun min alqurra'i, walikuwa watu katika mahufadhi, alikuwa mtu katika mahufadhi, yahdhuru majlisahum, anahudhuria kikao chake, wa yakhudhu anhu kitab Allahi, akisoma kutoka kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Faftakara, akawa maskini, wa asabatuhu faqa, akapatwa na dhiki shadida kubwa. Faqalat lahu zawjuhu, mkewe akamwambia, inna amirana, hakika kiongozi wetu Said bin al-As yusafu biljudi, husifiwa kwa ukarimu. Falau dhakarta lahu halaka, lau utamtajia wewe hali yako ukamwelezea, falaallahu yamsahu laka bishai, huenda atakupa kitu. Faqala waihak, akasema wewe unasema nini bwana? Aturidina an taslakhi wajhi, unataka unyakuliwe utolewe kinyama uso wangu? Wallahi la af'al, namwapa Mungu siwezi kwenda kuomba, sababu mwenye kuomba Mtume anasema kinofu cha nyama kinatoka usoni mwake siku ya Kiyama, utajikuta hana nyama usoni. Fama zalat tashtaddu alayhi alhaja, ziliendelea shida zikimzidia bwana yule. Watulihu alayhi zawjatuhu fi talabi, na mkewe akimsisitiza katika kwenda kutafuta msaada. Hatta ata majlisa Said ibn al-As, mpaka siku moja akawa ameenda kwenye kikao cha Said ibn al-As, kama kana yatihi kulla marra, kama alivyokuwa akimwendelea kila mara. Falamma sarafa an-nasu, pindi walipoondoka watu, dhalla rajulu, aliendelea mtu jalisa, kuwa ni mwenye kukaa, fi makanihi, katika nafasi yake ile ile. Fa aqbala alai Said, Said akamwendea, waqala, akasema adhunnu julusaka lihaja, nadhani kukaa kwako hapa una shida. Fasakata rajulu, yule bwana akakaa zake kimya. Fakala Saidu lighilmanihi, Said ibn al-As akawaambia watumishi wake, inswarifu, ondokeni, huenda anashindwa kusema haja yake, anaona aibu mbele yenu. Falamma kharaju qalahum, pindi walipotoka wale vijana wake, akasema kumwambia, lam yabqa ghairi wa ghairuk, hakubaki isipokuwa mimi. Lam yabqa ghairi wa ghairuk, hakubaki isipokuwa mimi na wewe. Fadhkur hajataka, taja shida zako. Fasakata arrajulu, yule bwana akakaza kimya. Fa atfa almisbah, akazima taa za msikiti. Waqala lahu, akasema rahimakallah, Mola kuhurumie. Lasta tara wajhi, huoni uso wangu. Fadhkuru hajataka, sasa taja shida yako, labda ulikuwa unaona aibu kuniambia, sasa hatuonani hapa. Faqala aslaha Allahu al-amira, Mola mtengeneze mambo yake amiri. Aswabatna faqatun, kwa kweli tumepatwa sisi na njaa. Fahababtum, nikapenda an adhkura halakan, nikutajie wewe. Fastahaitu, nikawa naona haya. Faqala lahu Said, Said akamwambia hawina alaik, usina wasiwasi. Wa idha asbahta, papotapofika asubuhi, faalqa wakili, kakutane na wakili wangu fulana. Walamma kana sabahu, ilipofika asubuhi, laqiya arrajulu wakila Said ibn al-As, alikutana yule bwana na wakili Said ibn al-As. Faqala, akamwambia innal amira qad amara laka bishay'in, hakika amiri ametoa amri kwa jambo. Fa iti biman yahmiluhu maka, sasa nenda kwa watu ambao watasaidia kukubebea. Faqala ma indi man yahmiluhu, yule maskini akasema mimi sina mtu atanibebea. Thumma dhahaba ila zawjatihi, kisha yule maskini akaenda kwa mkewe. Falamaha, akalaumu sana mke wake. Wakala, akasema hamaltini, umenilazimisha mimi ala badhalin, juu ya kutoa mai wajhi, anakusudia jasho la usoni mwangu, li Said ibn al-As, kwa Said ibn al-As. Fa amara li, ameniamrisha mimi bishain, kwa kitu, yahtaju ila man yahmiluhu, kinahitajia mtu akwenda kukibeba. Wama raauhu amara li, na mimi sijaonapo jambo hilo aliloliamrisha kwangu mimi, illa bidaqiqi au taami, isipokuwa ni unga au chakula, tende na vinginevyo. Walau kana mala, lau ingekuwa ni mali, lama taja, asingehitaji ila man yahmiluhu, mtu akwenda kubeba. Wala atanihi biyadi, na angenipa mimi. Wala atanihi biyadi, angenipa tu kwa mikono yangu mwenyewe. Faqalat imraatu, mwanamke akasema, mahama ataka, chochote atachokupa, fa innana, kwani sisi bihajatin ilaihi, tunakihitajia. Fakhudhuhu, Chukua usiache. Faraja rajulu ila wakili, yule bwana akarudi kwa yule wakili wa Said. Faqala alwakili, wakili akamwambia, inni akhbartu lamira, mimi nilimueleza amiri, annahu, ya kwamba laisa ladaika ahadu, huna yoyote, yahmilu atiyatahu lak, hato ambaye wakubeba kipawa chako kwako, kukubebea wewe. Fa arsala ilaika, amekutumia wewe, bihaulai ghilmani, vijana hawa thalatha, watatu, liyahmiluha maka, ili akubebee wakubebee kitu chako wewe. Famadha rajulu amamahum, bwana akaenda mbele yao, wale watu wanamfuata nyuma. Falamma balaghu albaita, pindi walipofika nyumbani, idha ala ra'si kulli wahid minhum, kila mmoja katika wale jamaa wale watu, 10,000 dirham, kuna 10,000 za dirham. Faqala lighilmani, akasema kuambia wale ghilmani, wale vijana, dhauma maakum wansarifu, wekeni shusheni mlivyo navyo na muende. Faqalu, akasema innal amira qad wahabana laka, hakika kiongozi wetu ametutoa sisi bure kwako tukutumikie pia. Yani hizi mali kila mtu kabeba 10,000 dirham na jumla 20,000, sivyo? Na sisi wenyewe tumetolewa kwamba ni sadaka kwako ututumikishe unavyotaka. Fa innahu ma ba'atha ma ghulami hadiyatan, kwani yeye hajapatapo kumtuma kupeleka kitu chochote pamoja na kijana hadia zawadi la ahadi kwa yoyote, illa kana ghulamu, isipokuwa na kule kijana, fi jumlatil hadia, ni katika jumla ya zawadi. Wasaala arabiyu Said bin al-As, Mwarabu mmoja mbedui alienda kumuomba Said bin al-As. Fa amara lahu bi khamsa, akatoa amri kwake apewe khamsa. Faqala lahu wakiluhu, wakili wake akamwambia, khamsa miati dirham am dinar, je 500 dirham au dinar? Faqala, akasema innama amartuka bi khamsati dirham, nimekwambia umpe dirham 500 za dhahabu. Ama wa innahu jashun, ama hakika yeye alipata shaka fi khatirika, katika fikra yako, annaha dananirun, kwamba ni dinari za fedha. Fatfa ilayhi 5 dinar, mpe 5 dinar. Falamma qadaha al-arabiyu, pindi alipopewa yule Mwarabu pesa zile, jalasa yabki, akakaa anaanza kulia. Kuna wakati mwingine unaanza tu unalia tu. Faqala lahu Said, Said akamwambia malaka alam malaka, una nini wewe? Alam taqdhi bi'ata'ak, hujapata mshiko wako? Qala bala wallahi, sema hapana, nimepata. Walakin abki, nalia mimi, ala al-ardhi, kuililia hii ardhi. Kaifa tuwari mithlaka, kwa nini watu wanazikwa wanafukiwa chini ya ardhi watu mfano wako? Unatikia nyinyi watu kama nyinyi mbaki hai sife. Ndio nacholia mimi. Na kwa kweli kuna watu kufa ni mtihani mkubwa eh? Kuna watu ni msaada mkubwa sana kwenye jamii, kufa kwao ni shida, yani kwenye jamii inatikisika. Ndio jamaa anaweza kukulia kwa hivyo tu. Wakana Saidu yakulu libnihi Amr, Saidi alikuwa akisema kumwambia mwanae Amr, ya bunayya, mwanangu, dhulil ma'rufa ibtidaa min ghairi mas'ala, toa wema mwanzo kabla hujaombwa, yani kabla hujaombwa wewe kuwa umeshamtoa, toa umpe mtu. Amma idha ataka rajulun, ama atapokujia mtu, takadu tara damahu, nakaribia kuona machozi yake, fi waji, katika uso wake, min alhaya, kwa haya, au jaa amekujia mukhatira, akiwa ni mwenye fikra, la yadri, hajui, atutihi, utampa mtu msiku ano au utazuia kutokumpa. Fa wallahi lau kharajta, na kuwapa Mwenyezi Mungu, lau utatoa, lahu, kumpa yeye, min jamii malika, jumla mali yako yote, ma kafaatahu, haiwezi kumtosheleza. Walamma hadarat Saida ibn al-As alwafa, alipomfikia hadhara ya mauti Said, jamaa banihi, alikusanya watoto wake. Sikiliza hapo. Waqala lahum, akawaambia, ya baniya, enyi wanangu, la yafqidanna ashabi mauti ghaira wajhi, la yafqidanna ashabi, jamaa zangu wasinikose, bimauti, kwa kufa kwangu, ghaira wajhi, isipokuwa uso wangu tu ndo wakose. Yani kila nilichokuwa nakifanya wakipate kama nilivyokuwa hai, isipokuwa wakose kuona uso wangu tu ndo upoteze, lakini kila alichokuwa nakipata, Allahu akbar, wakipata. Mungu atupe watoto wa kuwahusia, na mimi ndo nakuhusieni. Furaha yangu ni kuoneni nyinyi mnasomesha, sio mijadala isiyokuwa na mipango. Sasa nyie somesheni, sawa bwana. Furaha yangu mimi ni kuoneni hii kazi inaendelea. Kila anaosoma kwangu Hakikisha anasomesha, hata kama atakuwa ni mfanyabiashara wa aina gani, dunia nzima inamtazama yeye, lakini usikose kusomesha. Fanya biashara zako, fanya kazi zako, fanya kila kitu, lakini kusomesha iwe ndio kipaumbele chako. Hiyo ndio furaha yangu mimi. Sawa bwana. Fasiluhum, wapeni bima kuntu aslihuhum bihi, kwa yale niliokuwa nikiwapa, kwa maana waungeni kama nilivyokuwa nikiwaunga mimi. Wajiru alaihim ma kuntu ujirihi alaihim, kwa maana wapeni mishahara yao kama nilivyokuwa nikiwapa mishahara wao, kwa maana ile kama ni baada ya wiki, kama ni mwezi, kama ni kwa baada ya siku. Wakfuhum, na muwatosheleze maunata talabi, matumizi ya mahitajio yao walionayo. Fa inna rajula, kwani mtu idha talaba alhaja, anapokuwa anatafuta haja, ibtarabat arkanu, kwa kweli pande zake zote nne huwa zinacheza. Watadat, hutetemeka, faraisuhu, viungo vyake, makhafatan, kwa kuchelea, an yarudda, anaweza kukataliwa, an yuradda, anaweza kukataliwa. Fa wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, la rajulun yatamalmalu ala firashihi, wallahi namwapa mtu namwapa Mwenyezi Mungu, la rajulun, hakika ya mtu, yatamalmalu, anageuka geuka, ala firashihi, katika kitanda chake, wa huwa yarakum, naye aliyakuwa akikuoneni, ahala, ni watu mnaostahiki, ni wenye sifa, liqadai hajatihi, wa kumaliza shida zake, adhamu minna, ni neema kubwa, alaikum, kwani mimma tutunahu, kuliko vile mnavyompa. Yani mtu akiwa anakaa hivi ajua mimi hapa leo hata nikipata tatizo fulani yupo, fulani yupo atanisaidia, fulani yupo, sawa, japo hana kitu, lakini anajua watu wangu wa kunikimbilia ni wale, sawa sawa. Yani ni kheri kwa hawa watu wanaotamaniwa hivyo kuliko hata ile kitu wanachotoa kuwapa, kwa sababu unaingiza furaha katika moyo wa mtu. Yani analala anahisi kabisa mimi ninalala hapa, lakini nikipata tatizo lolote yupo fulani, yupo fulani, yupo fulani atanisaidia. Sasa watu wa namna hii wapo kwenye dunia wachache, ya kusema kwamba mtu analala anajua mimi leo hata likinikuta la kunikuta yuko fulani. Mungu atupe watu wa namna hiyo kwa kweli, na tunaamini Mungu na sisi atatupa watu wa namna, hawezi kututupa. Kwa jambo kubwa hilo. Falamma mata, pindi alipokufa, kadima ibn Amr ibn Said al-Ma'ruf bil Ashdaqi, alikwenda ibn mwanaye Amr ibn Said al-maarufu bil Ashdaqi, anaojulikana bil Ashdaqi, alikuwa na midomo mikubwa minene. Ala Muawiya, kwa Muawiya ibn Abi Sufyan fi Dimishka, kule Dimishk, yukhbiruhu, akimueleza biwafati abihi, kifo cha baba yake. Fabaka Muawiya wastarja, alilia Muawiya na akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waqala, akasema hal taraka abuka min dain, je baba yako aliacha deni? Qala naam, ndio. Qala wa kam huwa, kiasi gani? 300,000 dirham, 300,000 dirham. Faqala moja, hiya alayya, hizo zitakuwa juu yangu mimi tazilipa. Faqala, akasema innahu awsani, aikaye kaniusia alla akhdhiya dainahu illa min thamani ardhihi, kwamba lisilipwe deni yake ila kwa thamani ya ardhi yake mwenyewe. Fashtara minhu Muawiya, Muawiya kanunua ile shamba. Fashtara minhu Muawiya ardha bimablaghi dain, kanunua ile shamba kwa kiwango cha ile deni. Ada Amru ibn Said ila al-Madina, alirudi Amru ibn Said Madina. Wa amara munadi yunadi bin nas, akamwamrisha mwenye kutangaza atangaze kwa watu, anna man kana lahu dainun, kwamba yote mwenye kuwa na deni ala Said bin As faliyati, aje, faliyati ibna wa mwenyewe mwanaye Amra, liyakudhiahu, ili amlipe. Fajaahu shabun mahu ruqatun min admi, akamwijia kijana akiwa na kipande cha ngozi. Ruqat yani karatasi, min admi inatokana na ngozi, ruqa yani kipande cha ngozi, yani karatasi zamani kwa hizo. Kutiba lahu fiha 20,000, imeandikiwa anadaiwa 20,000 dirham. Faqala Amru, Amru akasema kaifa istahaqa hadha almala ala abi, ilikuwaje yani paka kupata mali hizi kwa babangu wewe kijana wewe? Faqala shab, yule kijana akasema kana abuka kharija, alikuwa baba yako ni mwenye kutoka mindari imara, katika nyumba ya utawala, maazula, akiwa amezuliwa, min amali, katika kazi yake, kawekwa mtu mwingine. Fatabituhu, nikamfuata, amshi mahu, nikiwa natembea naye. Falamma raani, alipoliona, kala, akasema alaka haja, kijana una shida? Faajabtu, nikamwambia la, hapana, sina shida, walakini Ahbabtu, lakini mimi nimependa tu an akuna maka fi hadhihi saa, niwe pamoja nawe katika muda huu. Faqala, akasema kana maka Allahu, na Mungu awe pamoja na wewe. Thumma qala, kisha akasema yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, utlub li dawatan wa jildan, nitafutie mimi kidao cha wino wa jilda na ngozi. Fahdhartumuha lahu, tukavihudhurisha kwake. Fakataba li, akaniandikia mimi 20,000. Bwana sikiliza, utanidai 20,000. Ana kazi hiyo. Yaani hajapaka, bwana sikiliza, haya nimekuandikia hapa, utanidai 20,000. Waqala ya ibna akhi idha jaat ghallatuna, itapokuja mazao yetu, dafana dhalika laka, tutatoa hayo kukupa wewe katika mazao yetu tutakupa yani faida inayopatikana. Ghallatuna. Fadafa lahu Amru almala, Amru akatoa kumpa mali yule kijana. Wazadahu shay'an kathira, na akamuongezea muda mrefu mambo zaidi ya hayo, pesa nyingi yani. Faqala an-nas, watu wakasema, man taraka mithla Amr bin Said lam yamut, yoyote ataacha mtoto mfano Amr bin Said, basi huyo baba yake hajafa, yuko hai. Na sisi atupe Mwenyezi Mungu watoto ambao ndio nyie wanafunzi wetu na wengine na wengine na wengine, mrithi kusomesha, msiwe wavivu katika kusomesha dini. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ndio suwaru min hayati sahaba, juzu ya pili. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu. Walhali alhamdulillahi rabbil alamin.